About 23% of our pregnancies were teenagers.
Karibu asilimia 23 ya mimba zote zilikuwa za vijana, wote wakiwa wamebakwa.
All of them were defiled.
Ci oweko wa i caa-ni arem tye mukako i kom latin.
Mwanangu ana uchungu hadi sasa.
Jina langu ni Paul Bakibinga na mimi ni mwandishi wa habari jijini London. Kama baba na raia wa nchi hii, nimeshtushwa na simulizi za dhuluma za kimapenzi na kujamiana kwa ndugu wa karibu kunakowahusisha wasichana wadogo kaskazini mwa Uganda.
It was very tough because some of these things I had not experienced them.
Ilikuwa vigumu sana kwa sababu sikuwa nimeshuhudia mambo kama haya awali.
A father having sexual intercourse with a daughter, a granddaughter.
Baba anajamiana na binti yake, hata mjukuu wake.
There is nobody who can really support the person who has been raped.
Hakuna yeyote anayeweza kumsaidia mtu ambaye amebakwa.
To me, I look at this justice as a weak justice.
Kwangu naona mchakato huu wa kupata haki dhaifu sana.
Kwa miaka 20 eneo hili limetatizika na uasi.
Mimi mwenyewe nimeshuhudia miili 25 ya watu.
I describe it as the war was fought in the body of the woman and the woman became the battlefield.
Naweza kuelezea vita hivi kama vimepiganiwa ndani ya mwili wa mwanamke, na yeye mwanamke ndio uwanja wa vita.
Vita viliisha kama miaka 15 hivi iliyopita, lakini je, matokeo baada ya vita yanaumiza kama vita vyenyewe?
I was born in Uganda, and most of the early part of my life was spent in Uganda.
Nilizaliwa Uganda na sehemu kubwa ya maisha yangu ya awali niliishi Uganda.
After the recent lockdown due to the COVID pandemic, there were these horrific tales that came out of this country about an increase in teenage pregnancy.
Baada ya kufungiwa kusafiri kutokana na janga la korona, kulikuwepo na simulizi hizi za kutisha kutoka nchi hii kuhusu kuongezeka kwa mimba kwa watoto wadogo.
But there seemed to be even more tales that were coming from northern Uganda, particularly about abuse of young girls.
Lakini simulizi zaidi zilionekana kuibuka kutoka kaskazini mwa Uganda, hasa kuhusiana na dhuluma kwa wasichana wadogo.
And I was interested in finding out what exactly was happening here in the underbelly of this society.
Na nilikuwa na ari ya kujua ni nini haswa kilikuwa kinaendelea hapa katika jamii hii.
That is why I came to Acholi in northern Uganda.
Ndiyo sababu yangu ya kuja Acholi, kaskazini mwa Uganda. Idadi ya watu katika eneo hili inazidi tu watu milioni 2, na karibu 70% kati yao wakiishi katika umaskini. Ni mojawapo wa maeneo maskini zaidi nchini. Gulu, karibu kilomita 330 hivi kutoka mji mkuu Kampala, ni mji wa kibiashara na wa kiutawala kaskazini mwa nchi. Ninaanzia hapa katika wadi ya wajawazito kwenye hospitali kuu ya kanda hii.
Good girl, chol, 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 and all. Chol, baby, all, chol, chol, chol. Sister, come for the baby. From the last financial year's report, about 23% of our pregnancies were teenagers.
Kwa mujibu wa ripoti ya kifedha ya mwaka uliopita, karibu asilimia 23 ya mimba zote zilikuwa za wasichana wadogo.
If I'm talking of teenage mothers, all of them are defiled.
Ninazungumzia kina wasichana wadogo, wote wakiwa wamebakwa. Ni wasichana wadogo, hawapaswi kuwa na ujauzito.
They're teenagers, they're not supposed to be pregnant.
Nchini Uganda, kwa mujibu wa sheria, dhuluma za ngono ni kujamiana na msichana aliye na chini ya miaka 18, umri ambao mtu anaweza kufanya maamuzi huru. Hivyo, robo ya watoto ambao timu ya Dr. Baifa inawasaidia kujifungua wanazaliwa na kina mama wadogo.
Teenage pregnancies is a challenge in our system.
Mimba za watoto wadogo ni changamoto katika mfumo wetu.
A young mother alone is a complication in itself.
Kuwa mama mdogo pia ni tatizo.
She has been in labor since yesterday.
Amekuwa kwenye maumivu ya uzazi tangu jana, hivyo atajifungua kwa njia ya upasuaji.
So,
Msichana akiwa chini ya miaka 14 au anayemdhulumu ni mwathiriwa au ana virusi vya HIV au ni mhalifu anayerudia makosa, hali hii inakuwa mbaya zaidi. Kujamiana kwa watu wa familia moja ni hatia kwa mujibu wa sheria.
because they are young, their body is not developed to handle a delivery, a pregnancy, and all.
Mili yao haijakuwa kiasi cha kujifungua ili kubeba ujauzito na kadhalika.
And you'll find that young mothers are the highest proportion of those dying of obstructed labor.
Na utapata idadi kubwa ya kina mama wadogo wanakufa kutokana na matatizo ya kujifungua.
The younger the mother, the more the complication.
Kadri mama anavyokuwa mdogo, matatizo ya uzazi yanakuwa mengi zaidi.
Ripoti ya kushtua iliyochapishwa katika kipindi cha janga la korona ilionyesha ongezeko la 300% la wasichana walio kati ya miaka 10 na 14 wanaojifungua kwenye nchi nzima ya Uganda. Idadi hii ni kubwa zaidi vijijini, hivyo naondoka jijini na kuelekea wilaya ya Kitgum. Ni Jumapili asubuhi na sauti ya furaha za waumini zinasikika kanisani huku kijijini.
Kutana na kundi moja la wanawake ambao wamekutana kupitia kanisa na wameungana kuisaidia jamii.
Mimi ni mwanachama wa kundi linaloitwa Kina Mama Marafiki.
Watye dano ma gimiyo kony bot
Tunatoa msaada kwa kina mama wanaokumbwa na matatizo katika familia zao.
mege ma gitye ki peko mapadi padi i gangi ma ka megi. Pe ilwor an gin mo keken koci mamani ki babani gipe ki kero me konyo in ci weko ngo wakwanyo kare ni wabin wakony in wek in ka in ibedo
Usihofu. Sasa hivi wazazi wako hawana uwezo wa kukusaidia. Ndio maana tupo hapa.
Grace anamtembelea msichana mdogo ambaye ana ujauzito wa miezi 8 na anaishi peke yake. Wanadhani ana miaka 11 au 12.
nino weng kare ki kare na ki wot bote pien dong atere en calo latinna romo konyo in nyo ka icito i peko gin giromo konyo in.
Huwa anakuja kumwona karibu kila siku. Yeye ni kama binti yangu sasa.
Biashara ya wazazi wake ya kuuza mihogo ilianguka, hivyo wakarudi kijijini huko mbali ili waweze kujikimu kimaisha.
Pe giloko mo keken. By the time ma gucito ka pur caro
Waliporudi kijijini, waliwaacha watoto peke yao.
guweko lutino kengi i ot.
Uwepo wa wazazi ulikosekana kwenye maisha yao.
Just peko obedo gap moni obedo i kingi ki lunyodo.
Hakuna anayefahamu baba ni nani au kinachoendelea. Tunaruhusiwa tu kuchukua video kwa msaada wa viongozi wa kijamii. David anawawakilisha wazazi na anataka kutoa hamasisho ya dhuluma za kijinsia zinazoendelea hapa.
She was left here because here is a little bit nearer to the schools.
Aliachwa hapa kwa sababu ni karibu na shule. Cha kusikitisha ni kuwa chumba jirani ni sehemu ambao watu wanakunywa pombe.
But the unfortunate part, the next room here is where people drinks. That alone has exposed her to a lot of challenges.
Hili tayari limempa changamoto nyingi. Kwa hivyo sasa unafika mwezi wako wa 9.
Ndiyo.
Walichunguza nini?
Waliangalia uzito wa mtoto.
When she look at other fellow girls who are not pregnant, she cried.
Anapowatazama wasichana wengine ambao hawana ujauzito, analia. Hayo ni maisha yake.
Our lifestyle.
Umekubali kuubeba huu ujauzito. Ni nani ajuaye huyu mtoto atakuwa nani? Yeye anaweza kuwa rais, unaelewa? Anaweza kuwa mwenyekiti kama mimi. Huyo mtoto anaweza kuwa yeyote siku za usoni.
In a week, we always have like 3 cases of defilement.
Kwa wiki tunaweza kuwa na matukio kama 3 ya ubakaji. Wakati mwingine tunapompata aliyetekeleza uovu huu, tunawafunga kwa kamba na kuwapeleka kwenye kituo cha polisi, lakini hawafuatilii.
Sometimes when we get the perpetrator, we have to tie them with the ropes and take them and escort them to the police. But they don't bother to follow it up.
Hakuna yeyote anayeweza kumsaidia mwathiriwa wa ubakaji.
There's nobody who can really support the person who has been raped. To me, I look at this justice is a weak justice.
Kwa mtazamo wangu, naona mchakato huu wa haki kuwa ni dhaifu.
It's odd to be in this place, even heartbreaking.
Inashangaza kuwepo hapa. Inakatisha tamaa kwa kweli.
Her parents have left her here, ostensibly for her to be able to get a better education.
Wazazi wake wamemwacha hapa kwa lengo la kupata elimu bora.
But here she is, pregnant, alone,
Lakini sasa hivi ni mjamzito, mpweke na mwenye hofu.
frightened. I'm utterly
Mwenyewe nimeshtushwa na kuhuzunika,
disgusted and appalled. But also it gives me a sense of helplessness.
na pia mimi inanikatisha tamaa.
What does it mean for the next generation?
Hii inamaanisha nini kwa kizazi kijacho?
Is this really the new normal?
Je, hili ni jambo la kawaida? Nililelewa kusini mwa nchi na kwa njia nyingi huu ulikuwa ulimwengu tofauti. Vita, uhasi uliliathiri eneo hili kwa miaka 20. Mataifa ya magharibi yanavifahamu kama vita vya Kony.
Kwa mara nyingine tena kuna hofu katika mji wa Gulu.
Waasi wa LRA wanatutishia kuwa watakuja kulipiza kisasi na kuvamia. Wamewateka nyara wafungwa wengi wa kivita, silaha na risasi nyingi.
Joseph Kony wa kabila la Acholi aliongoza waasi wa Lord's Resistance Army, kundi la uasi ambalo lilitaka kuipindua serikali.
Waasi wa kaskazini mwa Uganda wa Lord's Resistance Army wamerejea tena.
Mwenyewe nimeona miili 25 ya watu.
Alikuwa na sifa mbaya ya jinsi alivyowafanya mateka wake, kulemaza, kuwapa vilema na kuwatia watu hofu.
Mamia ya waasi wanavamia vijiji. Karibu kila mtoto hapa amempoteza mzazi katika vita hivi. Wanafunzwa kulifahamu jina la Kony na kuliogopa.
Inakadiriwa kuwa watoto 40,000 walitekwa nyara. Watu milioni 1.7 waliishi kwenye kambi za wakimbizi wa ndani kwa ndani.
ambazo ziliundwa na serikali kwa kile kinachosemekana kuwapa usalama. Vita hivi viliisha mwaka 2008, ila hadi sasa hakuna anayefahamu alipo Kony. Vita hapa ni jambo linalofahamika vyema. Pamela Angwech anasimamia shirika linaloshughulikia jamii iliyokumbwa na vita.
Living within a toxic minefield environment had a long-term effects on the community.
Kuishi katika mazingira mabaya yenye mabomu yaliyotegwa ardhini yamekuwa na athari za muda mrefu kwa jamii.
People are used to seeing dead bodies, people are used to seeing death.
Watu wamezoea kuona maiti. Watu wamezoea kuona kifo.
People begin to think that sexual and gender-based abuse seems to be not the highest level of abuse.
Watu wanaanza kufikiri kuwa dhuluma za kimapenzi na kijinsia ni dhuluma za kawaida tu.
Sexual abuse was used as a military strategy by the LRA team.
Dhuluma za ngono zilitumika kama mbinu ya kijeshi na waasi wa LRA.
I describe it as a war was fought in the body of the woman and the woman became the battlefield.
Naweza kuieleza kama vita vilivyopiganwa kwenye mwili wa mwanamke, naye mwanamke akawa uwanja wa vita.
One woman described a situation where she was abducted with her 3 sons and 2 daughters.
Mwanamke mmoja alieleza masaibu yake ambapo alitekwa nyara yeye na watoto wake watatu wa kiume na mabinti wawili.
And then they said, we want your son to sleep with you, or else we shall shoot him now.
Wakasema, tunataka mwanao wa kiume alale na wewe au tumpige risasi sasa hivi. Lakini mwanaye akasema, siwezi, labda mniue, siwezi kulala na mama yangu.
But the son said, no, over my dead body, I cannot sleep with my mother in front of you. But the mother begged the son and said, please, you need to live longer and you need to stay alive.
Lakini mama akamsihi mtoto wake akisema, unastahili kuishi kwa siku nyingi, unastahili kuwa hai.
Shirika la Pamela linajaribu kutatua matatizo kama haya. Christopher ni mmoja kati ya wanaume zaidi ya 1000 ambao wamepitia maisha ya vurugu na ambao wamefunzwa kusaidia kubadilisha mtizamo wao kwa wanawake.
Nilienda kwenye kambi moja mwaka 1996. Watu wengine walikuwa na tabia mbaya na sasa watoto wamewaiga na kuwa na tabia mbaya. Kwa kuyaona yote haya, mimi pia nilianza kuwa na tabia mbaya. Mbali na kunywa, nilianza kuwa mtu wa fujo nyumbani.
Apart from mato kongo kare kene lweny bene adwogo alwenya gang ka weko dano mo winyo lok kom madwong.
Ninao uhakika kuwa umesikia simulizi za dhulma za majumbani.
So kare ma dong wacako dong bino ma dong yero dano ocako ni an dong myero awek kit kwo ma atye ka kwo kwede.
Nilipochaguliwa, niligundua kuwa nilihitaji kuachana na maisha hayo. Kama mwanaume, nilikuwa nikienda kunywa pombe na kurudi nyumbani, na hivyo ndivyo fujo huanza.
Amato kongo ci adwogo amero. Kit mera ma abidwogo-ni nongo myero adug kun angeyo ni abibino anongo dek.
Watu walirudi na tabia za maisha haya mabaya ya kambini.
Pien kwo ma dano obedo ki i kam odwogi wa cen gang kany. Lok eni wa con pe dano obedo ki wat tye ka ca ibino ki wero mogo awera ka ibedo ki wat ento ki to ni inongo child headed families tye dwong ata.
Wazee walikuwa wanatufunza kuwa kujamiiana kwa watu wa familia moja ni makosa na kutofunza maadili mema. Na kwa sababu watu wengi sana walikufa, watoto wamekuwa wakiwa wakuu wa familia, hivyo kuna mmomonyoko wa maadili.
Litino tye ka kwo kengi pe ngeyo jo madito. Dano obedo ka lacking pwony pa ludito kite gimiyo.
Vita vya LRA vilileta changamoto zaidi kwa maelfu ya mateka waliorejea. Watoto wengi waliozaliwa matekani hawawafahamu wazazi wao na wanaweza kuwa wamezaliwa upande wa pili wa mpaka. Kwa mujibu wa katiba ya Uganda, wanachukuliwa kama wasio na uraia wowote. Hawapo kwenye rekodi. Shirika la Pamela linafanya kazi na waliorejea.
They miss out of opportunities.
Wanapoteza fursa.
So we did skilling of these girls.
Hivyo tuliwapa wasichana hawa ujuzi.
Some of them decided to choose a baking academy, and they learned very many skills in baking.
Wengine wao walichagua mafunzo ya uokaji. Walipata ujuzi wa uokaji na sasa hivi wanatumia kama biashara ya kujiendeleza wenyewe.
And now they are using it as a business for their own empowerment.
Pwony ma anongo me yubo mugati-ni
Uokaji umenifunza mengi.
okonya jami eno nyo bicinec ma abitimo-ni onyako nyige maber aromo nongo ki ka mo ma aromo kwo iye ki nongo en latin ma mega.
Biashara hii itanisaidia kupata pesa za kutosha kunipa makao mimi na mwanangu.
An abedo latin mamana onywala ki lum
Nilizaliwa katika mazingira ya mateka, lakini nilirudi hapa na dadake mama yangu.
ento lamin mamana eni en aye ma odwogo kweda.
Mamake Eunice na mamake mdogo walitekwa nyara na LRA walipokuwa wasichana. Wanawake wote hawa wakapata watoto wakiwa matekani. Mamake Eunice aliaga dunia mikononi mwa LRA, lakini mama yake mdogo ambaye alikuwa na mapacha alimchukua Eunice kama mtoto wake pia.
Acako doto lutino rude adi?
Nilianza kuwanyonyesha wote kwa pamoja kama mapacha watatu.
Adek ki an. Ma adoto lutino ma mega-ni ma anywalo-ni obedo cabit acel acel ma kilwongo nyinge Opiyo-ni kwone orwenyo.
Lakini wangu waliishi kwa muda mfupi tu. Baada ya wiki moja, Opia, mkubwa kwa mapacha hawa, aliaga dunia.
Ma dok abyelo Ocen i ngeya
Siku moja nilikuwa nimembeba Ochen mgongoni.
Na Eunice nimemfunga kwenye tumbo langu, nikijaribu kukimbia kuyaokoa maisha yangu.
Abyelo atingo askari i dog cwinya kubeno ma dong an atye ka ngwec ma agamo latin i kora. Aringo ki latin-ni atye ka ngeyo ni ngo kare ma aringo lawota acel bino wacci Evelyn
Nilikimbia na wanangu hadi nikasimamishwa na mwanamke mmoja. Aliniambia, Evelyn, mtoe huyo mtoto mgongoni.
gony latin i ngeye-ni ci gonyo latin ki i ngeya ci tek aneno latin ma mega bene kwone orwenyo.
Alimfungua mtoto na mara nikaona alikuwa ameaga dunia. Ochen alikuwa amepigwa risasi shingoni.
Ricac obino okwanyo ngut latin ma mega-ni ci dok aneno pa lamera-ni ki wanga ton te waco ni Rubanga omiya eni ni ngo oyab yo
Niligeuka na kumtazama binti ya dada yangu. Machozi yalinitiririka. Niligundua kuwa labda Mungu alikuwa na sababu ya kunipa huyu mtoto.
Baada ya muongo mmoja wakiwa mateka, waliachiliwa na kurejea kwenye jamii ambayo yenyewe imetetereka. Ilimchukua Eunice miaka kadhaa kuifahamu hadithi yake, jambo ambalo limemuathiri.
Ci
Hivyo
kare mutita ci apenye awaci pingo onongo pe iwacca con?
aliponiambia nilimuuliza, kwa nini hukuniambia hili awali?
dano owinyo lok ayet pa dano i kin komuniti miyi cwercwiny ma loyo ma an ngo waribbe wan i cwiny-ni.
Ningelimwambia, lingelisambaa kwenye jamii. Wangelimkejeli na kumsuta, na hili lingemwathiri kuliko kujinyamazia.
Ci kit awacci ni bed ki wang cwiny ni dong pe ci awacci in latinna an dong an mamani.
Nilimtia moyo awe na ujasiri. Nilimwambia, wewe bado ni mwanangu. Mimi ni mama yako sasa.
Ci kare muwacca abedo ka lwodo ki kwo ma abedo ka kwo kit ma luwodiwa tye ka kwan an bene ape ka kwan ki tic
Baada ya kuniambia ukweli, nilianza kuyawazia maisha niliyokuwa nayo, jinsi rafiki zangu wamesoma, mimi nikifanya kazi. Maisha yangu yamekuwa magumu sana.
anongo tek pa kwo aa
Niliondoka nyumbani, nikatoroka nyumbani na mwanamume fulani, nikazaa naye.
ci anywal ki laco mo ento kom eno ngat ca pe okonya ki latinna atingo adwogo gang
Lakini zaidi ya yote, mwanamume huyo hakunisaidia wala kumsaidia mtoto. Nilikataliwa, nikarudi nyumbani.
Mwanawe Eunice anaishi sehemu nyingine na mama mwingine. Tunaambiwa kuna watoto wengi hapa wa kuwalea vizuri, lakini imani yake kidogo ipo katika biashara ya uokaji.
omiyo cwinya nongo be gone i kome.
Huwa namuwaza sana mtoto wangu.
Ka inen gwok tye ka ngeta aneno kit ma en tye ka kwo kwede ber bedone tye nining ci nongo bedo yot ento.
Mwanangu angekuwa anaishi na mimi, ningefahamu maendeleo yake.
It's over 15 years ago that the LRA were formally driven out of northern Uganda, but the after effects of the 20-year-long insurgency continue to ripple through the society.
Ni zaidi ya miaka 15 tangu LRA wafurushwe rasmi kaskazini mwa Uganda, lakini athari ya uasi wa zaidi ya miaka 20 bado zipo katika jamii. Simulizi ambazo nimesikia kutoka kwa wanawake hawa wawili zinavunja moyo. Najaribu kufikiria namna Eunice anavyokubaliana na hali hii ya kupoteza anaowapenda na kukataliwa. Yeye ni mmojawapo wa watu wengi ambao wana makovu yasiyopona na hajapata haki yoyote au msaada wa kisheria haupo katika jamii hii. Wakati nikiwa hapa, nimekuwa nikiwasiliana na wakili kutoka shirika lisilo la kiserikali Caritas. Kama Pamela, aliyoyapitia yametoa mwelekeo wa taaluma yake.
Hebu tuzungumze kwa kifupi nini maana ya kunajisiwa. Ni nani anayeweza kuniambia maana ya kunajisiwa?
Growing up from Gulu, I saw so many children getting defiled, and most of those parents did not have the resources to pursue the justice that their children deserved.
Nilipokuwa na kuwa Gulu, niliwaona watoto wengi wakinajisiwa, na wengi wa wazazi wao hawakuwa na uwezo wa kuwatafutia haki za kisheria.
With these sexual offenses, the perpetrators are always people that are known to the victims.
Kutokana na makosa haya ya ubakaji, mara nyingi wakosaji huwa watu wanaofahamika na waathiriwa.
In most cases, it's a relative.
Mara nyingi ni jamaa zao.
When I just started this work, it was very tough because some of these things I had not experienced them.
Nilipoianza tu kazi hii, iliniwia vigumu sana kwa sababu sikuwa nimeshuhudia baadhi ya mambo haya.
A father having sexual intercourse with a daughter, a granddaughter, it was very traumatic for me.
Baba anafanya mapenzi na binti yake au mjukuu wake. Hili lilinitatiza sana kimawazo, na nawaza hapa na kule, ningelia, ningelia tu.
And I think here and there I would break down, like literally break down.
Wasichana wadogo huvaa vibaya na mama zao hawasemi chochote. Kama watoto hawataki, basi wanafaa kuvaa kiheshima.
Eunice anafahamishwa baadhi ya kesi za ubakaji na dhuluma za kijinsia ambazo zinaripotiwa kwa polisi. Leo tunaandamana naye anapoitembelea familia ya mwathiriwa wa dhuluma ya kimapenzi na kujamiana ndani ya familia ambaye amekuwa akimshughulikia kwa miaka sasa.
We're going to visit a family of a child who was defiled when she was about 3 years.
Tunaitembelea familia ya mtoto ambaye alinajisiwa akiwa na miaka 3.
Yes, when she was defiled.
Ndiyo, alinajisiwa.
She was defiled by her stepfather's brother.
Alinajisiwa na ndugu ya baba wa kambo wake.
The mother didn't notice until her walking style, everything like that changed.
Mama yake hakugundua hadi mwendo wake ama kitu kama hicho ukabadilika.
And then when she asked the girl, she finally disclosed the person who had sexual intercourse with her.
Alipomuuliza msichana huyu, alifichua yule aliyekuwa akifanya ngono naye. Hujambo, unahisi maumivu wapi?
Tumboni.
In most cases, the family tries to make sure that the issue is handled within the family without having to seek recourse at police or take legal actions.
Mara nyingi familia hujaribu kuhakikisha swala hili linashughulikiwa kifamilia bila kutafuta msaada wa polisi au kuchukua hatua za kisheria.
Ni gin gimiti loko kugik awera ma dong lok odoko tek adada neno kom en ci dong okwanyo en orwako ki ngwe cinge orwako i ot.
Jamii ilitaka suala hili lishughulikiwe na jamii. Lakini polisi tayari walikuwa wamepata taarifa, hivyo akatiwa mbaroni na kuwekwa ndani.
Hata kesi inapochukuliwa na polisi, kupata haki hapa pia ni gharama.
Ci polici ocako penya ni mego in itye ki cente ma romo transport?
Polisi walianza kuniuliza, "Bibie, una pesa za kutosha ili tumsafirishe?"
Awaco ni i caa-ni an ape ki cente mo keken ma romo transport.
Nikawaambia sikuwa na pesa zozote za usafirishaji.
Mano dong en gin Caritas aye dong gucako mina kony me transport.
Caritas walinipa msaada wa usafiri.
Omyero ated mabuc ma tye apit mabuc
Nilitakiwa kumlisha mfungwa.
You have to literally pay your way to get justice.
Yaani lazima ulipie haki unayoitafuta.
You have to pay money for fuel to have the suspect apprehended.
Lazima ulipe pesa za mafuta ili mshukiwa akamatwe.
You're supposed to provide feeding for them while they're still at the police station, because at the police station they don't have provision for feeding.
Unahitajika kuwapa chakula wanapokuwa kwenye kituo cha polisi. Bila shaka pale kituoni hawana chakula.
When you go to health centers, medical persons don't allow to fill police forms without being paid.
Unapoenda kwenye vituo vya afya, madaktari hawakuruhusu kujaza fomu za polisi bila kuwalipa.
When you look at the community that I am in, the poverty level is very high.
Ukiangalia nilipo katika jamii, viwango vya umaskini viko juu.
So it's a big challenge.
Hivyo hii ni changamoto kubwa.
Ripoti za kiafya na za polisi zilibainisha dhuluma hii na zaidi ya kila kitu, binti huyu mdogo aliambukizwa ugonjwa wa zinaa, ushahidi wa kushtusha katika kesi hii.
ci oweko wa i caa-ni arem tye mukako i kom latin ma two-ni enoni
Mwanangu ana maumivu mengi hata sasa. Maambukizi yenyewe hayajawahi kupona.
Mshukiwa alizuiliwa kwa miezi 6, lakini kwa sababu mchakato wa kisheria haukufuatwa sawasawa, akaachiliwa kwa dhamana. Mama huyu hana uwezo wa kufuatilia kesi.
nongo ko otweyo kitweyo en otyeko bucce an onongo amito ni lok-ki nongo pe otum.
Anastahili kufungwa jela. Sikutaka kesi hii iishie hivi.
This particular case is not the only case of defilement being done on a very young girl and she doesn't get the justice that she deserves.
Kesi hii mahususi si kunajisiwa kwa mtoto mdogo na kukosa kupata haki anayostahili kuipata.
We have a number of them.
Tunazo kadhaa.
I think it says a lot why most people don't have trust in the justice system, because if a 4-year-old doesn't get the justice that they deserve, what happens to a 16-year-old?
Nadhani inaonyesha ni kwa nini watu wengi hawana imani na mfumo wetu wa sheria. Kwa sababu kama mtoto wa miaka 4 hawezi kupata haki anayostahili, nini kitamfanyikia wa miaka 16?
Or what happens if you don't have money?
Ni nini kitafanyika usipokuwa na pesa? Kuna ufisadi mkubwa sana.
There is a lot of corruption.
Hapa watu hawaogopi kufanya uhalifu kwa sababu wanasema ukiwa na pesa utaachiliwa tu.
People don't fear committing crimes here because they say if you have money, you get out.
Hayo ndiyo yanayotokea, hilo ndilo linafanyika.
That is what is happening. That is what happens.
Hakuna hata kesi moja ya dhuluma za kimapenzi imefaulu mahakamani. Na ukisikia kuwa lazima waathiriwa wawalipe polisi na kuwalisha wakosaji wanapokuwa jela, huu si ungwana. Mkuu wa polisi alikubali kukutana na mimi.
Now, with the corruption, it has been a general perception that police officers are corrupt, but not all are corrupt, just like any other institution would be.
Kwa sababu ya ufisadi sasa, mtazamo wa kijumla umekuwa maafisa wa polisi ni mafisadi. Lakini polisi wote si mafisadi, kama tu taasisi zingine zilivyo.
We have good ones and bad ones.
Tuna wazuri na wabaya.
We are not supposed to ask a victim to pay for our services.
Hatutakiwi kumwambia aliyeathirika kulipia huduma zetu.
But sometimes I should accept that we can run out of fuel.
Lakini wakati mwingine ni lazima nikubali tunaweza kuishiwa na mafuta. Ndiyo. Kwa sababu tunapewa kila mwezi.
Because we're given per month. So there's that possibility that maybe at the time when the crime has been committed, maybe the police officer at that particular station has run out of fuel.
Hivyo kuna uwezekano kuwa wakati ambapo uhalifu umetekelezwa, labda afisa wa polisi kwenye kituo hicho hana mafuta.
Kama polisi hawana mafuta kweli ya kuwatia mbaroni wanaowadhulumu watoto na kuwaacha waathiriwa bila msaada, Matumaini ya kupata haki yapo? Labda waziri wa nchi anayesimamia masuala ya haki kanda ya Acholi atafafanua zaidi.
I can't deny corruption.
Siwezi kukana ufisadi. Ufisadi upo.
Corruption is there. It's at all levels, even at ministries level.
Upo kwenye ngazi zote, hata kwenye ngazi za wizara.
We have laws on defilement.
Tunazo sheria juu ya ubakaji, tunazo sheria juu ya kujamiiana kwa watu wa familia moja.
We have laws on incest. But somehow, again, people just go behind the law and bribe police, and then police says, okay, go and settle it up.
Lakini kwa namna fulani, watu wanaenda huko nyuma na kuwahonga polisi, kisha polisi wanasema, sawa, nenda msuluhishie nyumbani.
There are cases which have been prosecuted, but the number is not high.
Kuna kesi ambazo zimeamuliwa, lakini idadi ya kesi hizi si nyingi. Kutokana na kesi ambazo ziliripotiwa, ni 6% tu ambazo zilifika mahakamani.
From the cases which were reported, only 6% reached court.
Waliniambia hivyo.
That's what they told me. Defilement has a consequence.
Kuna jinsi, kuna hukumu yake.
Imprisonment and fine, imprisonment of 20 years even.
Kufungwa na faini. Kufungwa hadi miaka 20.
But it's difficult to enforce somehow.
Lakini ni vigumu kuitekeleza kwa njia fulani.
Sijui nimshukuru kwa kusema ukweli wake au nikae kimya kutokana na mambo maovu yanayoendelea hapa. Hatujaweza kupata hakikisho la kama kuna kesi yoyote ya ubakaji ambayo imetolewa hukumu hivi karibuni. Inaonekana eneo la Acholi limekuwa sehemu ya mawindo ambapo wanaodhulumu kingono wanaonekana wako juu ya sheria. Wanaoweza kulipa hushinda. Nina matumaini kuwa wanawake kama wale wa Mother Buddies, Pamela, Eunice, Dr. Baifa watawasaidia wanaojipata kwenye matatizo haya. Lakini je, hili ni tone tu baharini? Ama kweli ni wakati wa serikali kuamka na kufahamu yanayojiri iwapo maisha ya baadaye ya wasichana hapa yanatarajiwa kuwa mema.